Mtazamaji, sasa ndege za Somalia ziko huru kuingia nchini baada ya Kenya kubatilisha uamuzi wake wa awali wa kuzuia safari za ndege kutoka na kuingia nchini humo. Taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ikisema kwamba safari za ndege kuelekea Somalia zimeruhusiwa baada ya mashauriano ya muda. Nimrod Taabu anaarifu zaidi.
Kwenye taarifa kwa serikali ya Somalia, Wizara ya Mashauri ya Kigeni imesema imefungua anga yake na kuruhusu ndege kutoka Somalia kutua Kenya baada ya uhusiano kuimarika. Safari za ndege kutoka Kenya pia zitaruhusiwa kuelekea Somalia. Hatua hiyo imechukuliwa kwa kuzingatia umuhimu wa uhusiano wa mataifa haya mawili, huku Kenya ikitarajia kuwa hatua hiyo itaruhusu kurejelewa tena kwa uhusiano wa kibiashara, kidiplomasia na uhusiano baina ya raia wa nchi hizi mbili. Tarehe 10 mwezi uliopita, Kenya ilizuia safari za ndege kutoka Somalia baada ya uhusiano wa mataifa haya kudorora. Marubani na abiria walisalia na hali ya kukanganyika baada ya Kenya kufunga anga yake kuanzia Mei 11 hadi Agosti 9. Wakati huo, mamlaka ya kusimamia safari za ndege KCAA haikutoa sababu kamili ya kusitisha safari kutoka Kenya hadi Somalia na Somalia hadi Kenya. Katika taarifa ya leo, Kenya imesema kuwa inatathmini uhusiano wake na Somalia na inatumaini kuwa masuala mengine yenye utata yatatatuliwa. Hata hivyo, wasafiri wametakiwa wawe na vyeti vya kuonyesha wamepimwa virusi vya korona na kwamba hawana virusi hivyo. Watoto chini ya miaka 5 hawana haja ya kuwa na vyeti vya korona, na yeyote anayesafiri kutoka Somalia lazima awasilishe taarifa yake ya afya kwa Wizara ya Afya kupitia mtandao na kuwasilisha habari kuhusu afya yake kwa muda wa siku 14. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.